Godbless Lema amewataka UWT kuanza kukemea masuala mazima ya utekaji ambayo yamekuwa yakiendelea hapa nchini. Sasa kuna hii hapa taarifa ambayo ilikuwa inatokea jambo, imeandikwa UWT, yani Umoja wa Wanawake Tanzania, yashangaa ukimya wa Bawacha, Baraza la Wanawake Chadema, sakata la mwenezi wao kushambuliwa. Sasa Godbless Lema ameiandikia caption story hii, ameandika mkimaliza hii project tafadhali sana toeni tamko vile vile juu ya watu waliotekwa na kuuawa. Hofu yangu juu ya hii project ni mwendelezo wake. Hivyo ndivyo ambavyo Godbless Lema ameandika kufuatia tamko la UWT ambao wamewashangaa wanawake wenzao kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo kunyamaza kimya. Mmoja kati ya wadau ameandika kama mnajitambua ilibidi mtoke hadharani mkemee ukatili, lakini cha ajabu mpo kimya kama hakuna jambo limetokea. Sasa tutawaamini vipi kama nyie sio watesi na wahusika wa mambo yote ya ukatili katika nchi hii? Mtu mwingine ameandika pamoja na kwamba ni project kama ulivyodai, swali ni je, huyo mwenezi hakupigwa na walinzi wa Heche? Tatizo nyie team will fix it, mkikosolewa hamjiamini, mnahisi kuonewa. Nilitegemea Bwana Lema uungane na UWT kukemea vitendo vya unyanyasaji kwa mama zetu. Mtu mwingine ameandika Lema, acha janja janja kwenye jimbo la Arusha. Unataka kugombea sawa, ni haki yako, lakini kuwahadaa wengine wasionyeshe nia kwa kuwatisha kuwa mpaka kufanyike reforms ni utapeli. Unafanya mikutano asilimia kubwa ni kwa kujinufaisha wewe na sio chama. Hii sio sahihi. Mtu mwingine ameandika okay, kwa hiyo watu kupotea inakupa uhalali wa kuumizana, sio? Mtu mwingine ameandika Lema, unacheza ngoma ya CCM bila kujijua. CCM wanapenda project kama hizi kwa sababu zinawapotezea muda wa wapinzani. Imagine ungeposti tone tone, lakini unajikuta unawahimiza CCM wawe safi. Mtu mwingine ameandika uongozi wenu mimi binafsi na utilia mashaka kwa kukaa kimya, dada yule mdogo kupigwa ngumi mpaka kulazwa. Ninyi hampaswi kuwa na doa lolote, haswa unavyokuwa uongozi wa kitaifa. Mtu mwingine ameandika mheshimiwa, hii project ilikuwa script kitoto sana. Eti kofi moja linamfanya mtu anaanza kutapika, sauti inagoma, anapata kichefuchefu na kulazwa. Hapo hapo tayari polisi wanatoa tamko, CCM wanaenda kumjulia hali, UWT wanatoa tamko na machawa wote wanapata video za mpigwaji. Mtu mwingine ameandika Lema, toa bolti kwenye jicho lako kwanza. Kutumia wahuni kupiga viongozi wenye mitazamo tofauti na wenu ni udikteta. Mbona kipindi cha Mwamba hatukuyaona haya? Msilazimishe kuungwa mkono hata kwa ujinga wa Maria kuongoza chama akiwa Kibera. Sijui kumaanisha nini. Mtu mwingine ameandika huyo dada ukisikiliza vizuri utajua ni mchezo kabisa ulikuwa umepangwa ili makamu Heche aangushiwe zigo. Maelezo hayaeleweki. Mara ya kwanza anasema alipigwa akaanguka akazimia. Mara ya pili eti alimuita OCCD akamwambia eti hamuoni na uwawa, wakamchukua wakampeleka home. Kuna majitu mengi sana yako chamani, ila mioyo iko CCM, fukuzeni kabisa. Sawa. Mtu mwingine ameandika safari hii mkono wa Mungu umefunguka mpaka wanyoshe mkono. Sasa hizo ndizo baadhi ya comment. Chama cha Mapinduzi CCM wamelivalia sana njuga swala la mwenezi wao kushambuliwa, inasemekana na mlinzi wa John Heche. Nini maoni yako kufuatia hili hapa? Hii ni VOT Media, tumechangamka.